Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mdogo wa waziri mkuu wa Uingereza amkimbia kaka yake kwenye baraza la mawaziri katika sakata la mkataba wa kutoka Ulaya. Papa Francis awasili nchini Msumbiji katika taifa la kwanza kwenye ziara yake barani Afrika, akisisitiza umuhimu wa maelewano ya kisiasa. Wanaume nchini Burkina Faso wanajitokeza kwa wingi kuingia katika fani ambayo kwa miaka na mikaka imekuwa ikitazamwa kuwa ni ya wanawake.
Na katika michezo, wakali wa Afrika katika orodha ya FIFA. Sadio Mane, Mo Salah na Kalidou Koulibaly ni miongoni mwa wachezaji waliotajwa katika orodha ya 50 bora duniani.
Matai ya rangi gani? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesisitiza msimamo wa kuondoka kwenye muungano wa Ulaya ifikapo mwisho wa mwezi Oktoba licha ya bunge kupinga mpango wake wa kuondoka bila mkataba. Amesema bora afariki dunia akiwa shimoni kuliko kuomba muungano wa Ulaya muda zaidi. Wakati huo huo, ndugu yake Waziri Mkuu Joe Johnson amejiuzulu waziri mdogo na ujumbe. Boris Johnson amesema Brexit ni swala ambalo limegawanya familia. Wazir Khamsin anatuarifu zaidi kuhusiana na mchakato wa Brexit.
Kura mara nne bungeni akiwa waziri mkuu na tayari amepoteza mara zote nne.
Waliounga mkono upande wa kulia kura 298, wanaopinga upande wa kushoto kura 56.
Kura hii aliyoshindwa tena ilikuwa jana usiku kupinga jitihada zake za kutaka kufanyika kwa uchaguzi tarehe 15 Oktoba. Boris Johnson alisema hilo lilihitajika kwa kuwa upinzani umesambaratisha majadiliano kwa kujaribu kuzuia kuondoka kwenye muungano wa Ulaya bila mkataba.
The House has voted repeatedly to leave the EU.
Kwa mara nyingine bunge limepiga kura kuondoka katika muungano wa Ulaya na pia limepiga kura tena kuchelewesha Brexit. Limepiga kura kuwepo na majadiliano na leo limepiga kura kusitisha hilo, kutibua mipango yoyote ya majadiliano.
Chama kikuu cha upinzani cha Leba na kile cha kitaifa cha Scotland hakikupiga kura. Kiongozi wa Leba Jeremy Corbyn anasema ni mapema mno na lazima suala la kuondoka bila mkataba liwekwe kando kwanza.
Suala la uchaguzi leo ni kama lile la Snow White kupewa utufaha na malkia mwovu, kwa sababu anachokiweka mezani sio tufaha au uchaguzi, bali ni somo ya kuondoka bila mkataba. Kwa hiyo Bwana Spika, narudia tena, narudia tena kile nilichosema jana usiku. Wacha mswada huu upite na kuidhinishwa na malkia. Halafu tutaunga mkono uchaguzi ili tusiondoke tu kwenye muungano wa Ulaya bila mpango.
Wakati huo huo, bunge la Malodi walijiandaa kwa usiku mrefu, kura moja baada ya nyingine hadi usiku wa manane, na kufikia saa 7:20 usiku muafaka ukapatikana. Bunge la Malodi linatarajiwa kukamilisha uchambuzi wa sheria hizi mpya ifikapo Ijumaa jioni. Kwa sasa uchaguzi haujatangazwa, lakini hilo lisikushangaze. Uingereza itakwenda kwenye uchaguzi tena, huenda ikawa hivi karibuni. Wazir Khamsin, BBC, London.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Sakata la Ulaya kujitoa, Uingereza kujitoa Ulaya. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mamlaka za Tanzania zimemkamata mmoja wa majangili wakubwa wa pembe za ndovu na vilevile kukamata pembe zinazodhaniwa zimetoka kwa tembo 117 waliouawa. Inasemekana Hassan Shaban Likwema alikamatwa pamoja na wenzake kadhaa baada ya kusakwa kwa muda wa miaka 3. Pembe hizo zilipatikana nyumbani kwake. Mahakama moja nchini Ukraine imemwachia huru mtu ambaye anadhaniwa ni shahidi mkuu katika uchunguzi wa kudunguliwa kwa ndege ya Malaysia ya MH17. Volodymyr Semak alikamatwa mwezi Juni katika sehemu inayotawaliwa na waasi wanaounga mkono Urusi nchini Ukraine. Ukraine na Urusi wanajadili kuhusu mpango wa kubadilishana wafungwa.
Mjumbe maalum wa Rais Trump katika suala la Mashariki ya Kati, Jason Greenblatt, amesema ataachia wadhifa wake. Akishirikiana na mkwe wa Trump, Jared Kushner, amekuwa akiongoza katika ule utaratibu uliopewa sifa tele wa amani kati ya Israel na Palestina ambao umecheleweshwa sana na bado haujawekwa wazi. Rais Trump amesema huo ni mpango madhubuti, lakini Wapalestina wamekuwa na mashaka makubwa tangu mwanzo, wakiamini kuwa utaipendelea Israel. Naam, katika siku yake ya kwanza kabisa nchini Msumbiji, Papa Francis amesisitiza umuhimu wa kuwepo na maelewano ya kisiasa na kuhifadhi mazingira. Amekuwa akihamasisha taifa ambalo bado limo katika hali ya kujinasua kutokana na athari ya vimbunga vilivyotokea mapema mwaka huu. Papa amesema watu wa Msumbiji wamepitia mateso, huzuni na shida, lakini haya hayakuathiri uhusiano wao wa kibinadamu, kudhoofisha au kukandamizwa. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Kuna ile hali ya maridhiano Maputo. Kiasi ya vijana 3,000 wamekusanyika hapa kumkaribisha Papa. Licha ya vita vya wenyewe kwa wenyewe kumalizika zaidi ya miaka 25 iliyopita, serikali imetia saini makubaliano ya mwisho ya amani na upande wa pinzani. Vijana wa Msumbiji wanatarajia kwamba ziara hii ya Papa itahamasisha utulivu wa kisiasa.
Kuna vita na mambo mengi yanayoendelea hapa Maputo, na tangu kutiwa saini makubaliano ya amani hivi karibuni, ni muhimu sana kusikia maneno yake na kuona jinsi amani ilivyokuwa na umuhimu.
Jamii yetu imo katika moyo wa kuzungumza.
Tunahitaji amani, hivyo natumai watu watasikiliza na kutekeleza kwa vitendo.
Papa Francis ameelezea moja kwa moja suala la mgogoro.
Leo tunaona dunia jinsi inavyojiathiri na vita, hivyo tafuteni njia ya kujenga urafiki. Haitakuwa rahisi, lakini tufanye hivi ili kuwasaidia wengine. Tutakuwa na uzoefu mzuri sana tukiweka tofauti zetu pembeni na kufanya kazi pamoja kufikia kitu kikubwa zaidi.
Mafuriko nayo yamesababisha vifo takriban watu 1,000 na zaidi ya watu 100,000 kupoteza makazi yao, huku miti ikizidi kuendelea kukatwa ili kutengeneza samani. Akizungumza na maafisa wa serikali na wa kibalozi, inaelekea Papa anazilaumu kampuni za kigeni kwa kufanya uchoyo.
Tunaona jinsi utekaji nyara na uporaji unaosababishwa na choyo na haufanywi na watu wa nchi hizi, wala hakuna nia ya kuwafaidi watu.
Wakati kashfa za unyanyasaji za kingono kizidi kugubika ofisi ya Papa, ziara hii barani Afrika imeruhusu Papa kulenga tena mambo yake mawili anayowapa kipaumbele: sayari na huruma kwa masikini. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesisitiza msimamo wake wa kuondoka kwenye muungano wa Ulaya ifikapo mwisho wa mwezi Oktoba, licha ya bunge kutibua mpango wake wa kuondoka kwenye muungano huo bila ya mkataba. Papa Francis amekutana na rais wa Msumbiji katika siku yake ya kwanza ya ziara ya siku tatu katika nchi za kusini mwa bara la Afrika. Papa amesema anatumai kwamba makubaliano ya amani hivi karibuni kumaliza miaka kadhaa ya vita vya wenyewe kwa wenyewe yataleta maridhiano ya kudumu. Naam, ni kazi ambayo kitamaduni imekuwa ikifanywa na wanawake, lakini nchini Burkina Faso idadi ya wanaume wanaosomea ukunga inaongezeka. Sasa taaluma hiyo ni theluthi moja ya wakunga nchini humo ni wanaume. Hayo ni kufuatia mabadiliko ya sera katika taaluma hiyo ambayo miaka 30 iliyopita iliwaruhusu wanaume kuingia na kuwa wakunga. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Kwa mikono ya kitaalamu, Bureima Kobre kwa makini analipima tumbo la mama huyu ambaye ni mjamzito linaloendelea kuwa kubwa. Mbinu hii ya kupima kijusi kinavyokuwa amekuwa akiitumia kama mkunga kwa miaka 20 iliyopita.
Sage-femme, ça ne nous dérange pas du tout.
Kuitwa mkunga sio jambo ambalo linanisumbua hata kidogo, kwa kuwa tunatumia mbinu hizo hizo.
Puisqu'on a les, j'allais dire, les mêmes pratiques.
Hakuna tofauti kwa kuwa mtu ni mwanaume au mwanamke.
Il n'y a pas de différence parce que c'est une sage-femme ou c'est parce que c'est une femme ou un homme.
Mwaka 1985, Amri ilitolewa ya kuwaruhusu wanaume kufanya kazi kama wakunga nchini Burkina Faso. Wanaume wa kwanza wakunga walitumwa katika maeneo ya mbali nchini ambako ilikuwa vigumu kwa wakunga wa kike kwenda huko kutokana na wasiwasi wa kiusalama na pia sababu za kimila na kifamilia. Leo, kulingana na chama cha wakunga cha Burkina Faso, asilimia 30 ya wakunga katika taaluma hii ni wanaume. Ingawa baadhi ya wanawake wanaridhia zaidi kuhudumiwa na wakunga wa kike, jamii sasa imewakubali wakunga wa kiume.
On a de très bons retours parce que ce que les maïeuticiens, ce que les sages-femmes font, les maïeuticiens font exactement la même chose.
Tunapokea mrejesho mzuri sana kuhusiana na wakunga wa kiume, kwa kuwa wanafanya kile kile wanachokifanya wakunga wa kike.
On a les mêmes cursus. Ils sont acceptés par la population, aussi bien en ville qu'en campagne.
Tunapitia mafunzo hayo hayo. Wamekubalika na watu, iwe mijini au vijijini.
En tout cas, jusque-là, il n'y a pas de problème.
Kufikia sasa hakuna tatizo.
Au départ, on avait pensé que les gens, tels que certaines religions, allaient les rejeter, mais on n'a pas tellement vu un endroit où ils sont rejetés.
Awali watu walifikiria baadhi ya jamii zitawakataa, lakini hakuna popote wamekataliwa.
Mafunzo ya ukunga huanzia katika maeneo ya mbali ambayo hayana vifaa vya afya vya kutosha. Yakube Toe ambaye amehitimu hivi majuzi ameanza kazi katika kituo chake cha kwanza kwa kupelekwa Tuge, zaidi ya kilomita 200 kutoka Ouagadougou. Anasema ni mbali kutoka nyumbani, lakini anajivunia kazi yake.
Le métier de maïeuticien, c'est un métier vraiment,
Kazi ya mkunga wa kiume ni taaluma ya kifahari, unajua, unapokuwa wa kwanza kumpakata mtoto katika mikono yako.
puisque que vous soyez le premier à avoir le bébé dans la main, aider une femme d'abord à donner la vie et elle-même d'abord assurer jusqu'à ce qu'elle arrive à accoucher.
Kabla ya kujifungua, unamsaidia mama kuwa katika hali nzuri wakati wa ujauzito wake hadi atakapojifungua. Bila shaka unafurahia kufanya hayo.
Et vous êtes vraiment en tout cas.
Ingawa kuna wanaume wachache katika kazi hii ambayo kitamaduni imekuwa ikifanywa na wanawake kote duniani, kuendelea kuongezeka kwa idadi ya wanaume wanaotaka kuwa wakunga nchini Burkina Faso ni hali inayoleta ufanisi katika taaluma hii inayohitajika sana. Alex Mureithi, BBC.
Naam, tutakuwa na ujumbe wako kuhusiana na swala hilo mwishoni mwa kipindi hiki. Uhusiano wa kidiplomasia kati ya Nigeria na Afrika Kusini, mataifa mawili yenye uchumi mkubwa zaidi barani Afrika, umechukua mwelekeo tofauti kufuatia vurugu za kibaguzi mjini Johannesburg. Watu 7 waliuawa wikendi iliyopita kufuatia vurugu hizo. Na leo Afrika Kusini imefunga ubalozi wake nchini Nigeria kwa sababu ya kile Wizara ya Mambo ya Kigeni inasema ni tishio na hofu ya usalama kwa wafanyakazi wake. Kwa upande wake, Nigeria imeamua kumrejesha nyumbani balozi wake kutoka Afrika Kusini. Tanzania nayo imesitisha safari zake za ndege kwenda Afrika Kusini mpaka hali ya usalama itakapotengemaa. Somalia nayo imekuwa nchi ya hivi karibuni kabisa kutoa wito wa kulinda raia wake waliopo Afrika ya Kusini. Naam, tujadili swala hili kwa undani zaidi, tuungane na mchambuzi wetu wa masuala ya Afrika Kusini Isaac Komo akiwa katika studio zetu za Johannesburg. Karibu sana Komo. Tatizo hasa ni nini la tatizo hili kutoondoka? Manake ni ukosefu wa kazi, na tulisikia afisa mmoja wa Afrika Kusini akisema kwamba miji yao imejaa wahamiaji. Tatizo hasa ni nini?
Tatizo sijui kama tutakuwa na muda kutatua, lakini tatizo ni kutokana na hali ya ukweli ni kwamba kuna takriban Waafrika Kusini milioni 4 ambao sasa hivi hawana ajira, na hili ni jambo sugu sana ukiangalia kwamba Afrika Kusini wengi hawana sehemu ya kwenda kuemea wakikosa kazi. Hii ni nchi ambayo Waafrika hawana sehemu ya mashambani ambapo kwamba wakikosa kazi wanaweza kwenda kwa bibi ama kwa mjomba kule waje kuwaletea gunia la mpunga ama nini. Hiyo kitu hamna. Sasa hili ni tatizo ambapo ni uzembe wa serikali kutoangalia usema kweli uchumi wa Afrika Kusini na kuja kusaidia Waafrika Kusini.
Lakini sasa kwani ajira zao
Ukiangalia sana watu ambao wako mjini ambapo hizi vurugu zinafanyika ni watu ambapo katika sehemu ambapo nasema ni sehemu za skota. Wengi wao takriban zaidi ya robo tatu yao ni watu ambao wamekimbia sehemu za mashambani ambapo kule hali ni ngumu zaidi kukimbia huku mjini, na hilo ndio jambo lenyewe.
lakini kitu kikubwa ambacho kinaonekana hapa na unaona jinsi mataifa mengi ya Afrika yamezungumzia ni kwamba Afrika Kusini yenyewe inaonekana kama imekaa kimya, hasa viongozi.
Hakusema kwa viongozi wakaa kimya, na kwa mara ya kwanza katika vurugu kama hizi kuna askari wamefanya kazi kubwa sana. Kuna zaidi ya watu 400 ambao wamekamatwa. Na kitu chenginewe, wakati huu unakuja kuona kwamba hizi vurugu zaidi hazikuwa vurugu za kushambulia wahamiaji moja kwa moja. Hizi ni vurugu ambapo jamaa sasa wamekuja kuvamia maduka, Na katika kuvamia maduka na sehemu za biashara hawakuchagua, maanake kuna Afrika Kusini wengi sana ambao maduka yao pia yamekuja kuchoma moto. Na pia kuna kitu chenginewe ambacho ni watu hawakizungumzii, mashirika habari hayazungumzii, ni kwamba kuna wahamiaji ambao wamo ndani ya hivyo vikundi ambavyo vinabomoa na kuja kupora mali katika nini, katika hayo maduka. Kuna Zimbabwe, kuna Mozambiki na hata kuna vijana wa Tanzania. Sasa hapo nakuja kuona kwamba sasa hivi hili jambo limechukua picha ya kuja kusema kwamba ni mambo ya jinai. Lakini haswa hasa mamumuniko ya kwanza ni watu ambao kusema kwamba wanajaribu kukidhi hali ya maisha na wanakuwa na hisia potofu ya kusema kwamba hali yao imetokana na wahamiaji.
Kwa kifupi kabisa, pengine hali hii itaathiri kiasi gani, kama unanisikia, itaathiri kiasi gani uhusiano wa Afrika Kusini na mataifa mengine ya Afrika?
So kweli taasisi kwa kiwango kikubwa, na zaidi kwamba nadhani kwamba ya serikali ya Afrika Kusini zaidi ya kuathiri uhusiano kati ya serikali na serikali, kitu cha kwanza ni kwamba hizi serikali za Afrika lazima zikae pamoja. Hivi leo Mama Gracia Samora alitoa mada katika hafla ambayo ilitokea University of Cape Town. Alisema kwamba hili tatizo si tu la Afrika Kusini, ni tatizo la Afrika. Kusema kwamba viongozi wa Afrika wameshindwa kusema kwamba sasa hivi Afrika imetoa watu wengi sana ambao hawana kazi. Si watu wengi hapa Afrika Kusini ambao hawana kazi, na pia kwenye bara la Afrika unakuja kuona kwamba vijana wanajaribu kwenda Ulaya, kwenda kutafuta kazi na kwenda sehemu zingine, wanahatarisha maisha yao. Sasa hii ni kusema kwamba sisi Waafrika wenyewe tumeshindwa. Sasa kusema kwamba tunakuja kupigana wenyewe kwa wenyewe, watu wengine wanasema, hata ukiangalia nchi kama Kenya kuna Mungiki kule, kama wewe usipokuwa Mkikuyu ama usipokuwa kutoka sehemu fulani katika ya kabila huwezi kufanya biashara.
Naam. Naam.
Zimbabwe iko hivyo hivyo, mtu kutoka Bulawayo hawezi kwenda Harare.
Naam, Isaka.
Hivyo hata Nigeria watu kutoka Rio, kutoka kaskazini wanakuja kwenye plateau.
Isaka.
Sasa hilo ni tatizo ambalo ni tatizo la Afrika. Lazima watu wakae waliangalia na kujitatua badala kuja kutupiana matusi na kuja kuonesha vidole.
Nashukuru sana. Asante sana Isaka Komo. Isaka Komo, asante sana mchambuzi wetu wa siasa za Afrika Kusini.
Lakini serikali hizi lazima ziamke.
Muda umetupa mkono, nashukuru sana Isaka Komo huyo akiwa katika studio zetu za Johannesburg. Tutakaporejea tutakuwa na habari za michezo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Salim. Mshambuliaji Mo Salah wa Misri na Liverpool na mwenzake Sadio Mane wa Senegal pamoja na beki wa Napoli Kalidou Koulibaly ni miongoni mwa wachezaji 55 waliochaguliwa na shirikisho la kandanda FIFA katika kikosi cha dunia cha wachezaji bora. Kikosi cha wachezaji 11 kutoka kwa orodha ya walioteuliwa kitatangazwa katika hafla ya tuzo ya wanakandanda iliyoandaliwa na FIFA baadaye mwezi huu Septemba 23. Kikosi hicho kitakuwa na kipa mmoja, mabeki wanne, viungo watatu na washambuliaji watatu. Mechi zingine tatu za kufuzu kombe la dunia zimechezwa hii leo katika maeneo tofauti barani Afrika. Mechi za marudio zitachezwa kuanzia mwishoni mwa wiki. Matokeo katika mechi hizo ni kama unavyoona hapo. Rwanda wameinyorosha Ushelisheli kwa mabao 3 kwa sahani, huku mechi ya Chad dhidi ya Sudan ikiishia Sudan wakiongoza kwa mabao 3-1, huku Somalia wakiifunga Zimbabwe goli 1 kwa yai. Na katika tenisi imebainika ni nani amefuzu nusu fainali ya michuano ya US Open. Belinda Bencic huyu hapa atakutana na raia wa Canada Bianca Andreescu ili kupata nafasi ya kucheza mechi yao ya kwanza kabisa ya fainali ya Grand Slam. Serena Williams ambaye anatafuta ushindi wake wa Grand Slam ya 24 atapambana na raia wa Ukraine Elina Svitolina pia ili kubaini ni nani atakayefuzu fainali. Kwa upande wa wanaume, Rafael Nadal atacheza dhidi ya Matteo Berrettini na mechi ya pili itakuwa ya Daniil Medvedev dhidi ya Grigor Dimitrov. Haya yanajiri huku tiketi 44,000 zikinunuliwa ndani ya dakika 10 kushabikia mechi ya maonyesho itakayochezwa jijini Cape Town mwezi Februari mwakani kati ya Rafael Nadal dhidi ya Roger Federer. Kila mnunuzi alikubaliwa tiketi 6 tu kwa wakati mmoja. Mamake Federer ni raia wa Afrika Kusini.
Na sasa tuelekee Uchina ambako yamekuwa mashindano ya kusikitisha kwa nchi za kutoka Afrika. Imethibitishwa kuwa hakuna nchi kutoka bara hili ambayo itacheza kwenye raundi ya pili ya mashindano ya mpira wa kikapu. Senegal walipoteza mechi yao dhidi ya Canada na hadi sasa hawajashinda mechi yoyote katika michuano hiyo sawia na Ivory Coast. Tunisia, Nigeria na Angola zilifanikiwa kushinda mechi moja kila mmoja. Mara ya mwisho kwa timu kutoka Afrika kuona matokeo mabaya hivi ilikuwa mwaka 98 wakati timu 16 tu zilishiriki michezo hiyo. Timu nyingi ambazo zimefuzu sasa ni kutoka Ulaya na Amerika ya Kusini na Kaskazini. Kocha wa zamani wa Nigeria Samson Siasia amekata rufaa kupinga marufuku ya maisha aliyopewa na shirikisho la kandanda duniani FIFA mwezi uliopita. Siasia ameitaka mahakama ya usuluhishi wa michezo nchini Uswizi kushurutisha FIFA kusitisha utekelezaji wa uamuzi wake hadi kesi ya rufaa itakaposikilizwa. Amedai kuwa hakupewa nafasi nzuri ya kujitetea. Siasia alipigwa marufuku ya maisha na FIFA kwa tuhuma za kuhusika katika kashfa ya kupanga matokeo. Na katika ndondi, hawa wawili Anthony Joshua na Andy Ruiz Jr wamekutana kwa mara ya kwanza tangu mechi yao kufanyika huko New York, wakati Ruiz alimpiga Joshua kwa knockout na kuchukua mataji yake 4 ya uzani wa juu. Walikuwa nchini Saudi Arabia ambapo marudio ya mechi hiyo yatafanyika mwezi Disemba. Ruiz mwenye miaka 29 amekosolewa kwa kupoteza umakini tangu kumshinda Joshua, lakini amekanusha madai haya. Kwa upande wake, Joshua amesema ameazimia kushinda tena taji lake la uzani huo wa juu. Ni hayo tu katika michezo, kwako Salim.
Asante sana Beryl Wambani. Basi kwa haraka haraka tutupie macho ujumbe wako kuhusiana na ile taarifa yetu ya Burkina Faso ya wanaume kuingia katika shughuli ya ukunga. Nimepata ujumbe wako Amina Kiongozi. Asante Amina kwa kufuatilia matangazo yetu. Anasema hakika ukizalishwa na mwanaume anakuwa na huruma sana, ijapokuwa haipendezi. Sharif Sadik anasema sio vizuri mwanaume kuwa mkunga, maana mwanamke anakosa utulivu kabisa. Na Tunza Godfrey, shukrani sana kwa kutumia ujumbe wako. Anasema nawapongeza sana, hata sisi Afrika Mashariki ni vyema tukaiga jambo hili ili kuokoa maisha ya wanawake. Shukrani sana kwa ujumbe wako huu ambao umeweza kututumia na kushukuru sana. Naam, habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Matangazo yetu yanapatikana hapo katika radio na TV na hali kadhalika makala za kusisimua kabisa. Naam, kabla ya kukamilisha matangazo haya kwa muktasari tu ni kuwa Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesisitiza msimamo wake wa kuondoka kwenye muungano wa Ulaya ifikapo mwisho wa mwezi Oktoba licha ya bunge kutibua mpango wake wa kutaka kuondoka kwenye muungano huo bila ya mkataba wowote. Papa Francis amekutana na rais wa Msumbiji katika ziara yake ya kwanza ya siku tatu barani Afrika. Naam, mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Beryl. And finally, subiri kidogo kabla tujaondoka. Hatimaye mahakama moja nchini Ufaransa imetoa hukumu kwa Maurice. Sikiliza. Huyo ndo Maurice Jogo ambaye aliburuzwa mahakamani kutokana na kusumbua watu saa za alfajiri kutokana na kuwika kwake huko. Hata hivyo, watu 150,000 waliungana kumtetea jogoo huyu, na sasa jogoo Maurice ameruhusiwa kuwika kama kawaida bila bugudha yoyote. Tizama anavyotembea kibabe baada ya mahakama kumwachilia huru na kumwambia unaweza kuwika kokoriko.
Huyo ni kitoweo kwetu huyo. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada, usikose kuungana nasi hapo kesho. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Mimi ni Salim Kikeke. Nakutakieni usiku mwema. Alamsiki. Nilikuita mapema lakini sasa.